Bosi Kichefuchefu,
Mchawi,
karibu nyumbani kwetu. Nadhani hujawahi kuingia ndani, leo umeingia. Shida yako?
unaulizwa shida yako ni nini ilokuleta humu ndani?
Na nilikwambia humu ndani hakuna mchawi, ningekuelesha vizuri ukaelewa ukaondoka. Sasa kilichokufanya uingie humu ndani tena ni nini?
Unamtafuta mtu mwingine wa kumloga tofauti na Brand?
Siongei na umbwa, naongea na mwenye umbwa.
Kati ya sisi na wewe ni nani umbwa? Labda dadangu hujui kitu kimoja. Wewe hapo ulipo ndo umbwa, sisi hapa tupo kwetu, hatuja kufuata kwako, wewe ndio umetufuata kwetu.
Kama unapenda maisha yako, nyanyuka hapo ulipokaa na uondoke, na ikiwezekana hata uchafu wako ambao uko hapo upukute na uondoke.
Mnajua nyie nimefikaje hapa? Mnajua nimepitia mlango, dirishani, kwenye kioo? Nyie ni takataka kwangu tu.
Hii takataka hivi. Dola, unamwelewa huyu? Ana akili kweli?
Hivi unavyoniona nina kichwa cha kumuelewa huyu? Alafu alivyokuwa hana hata aibu, hana haya huyu mdada huyu. Eti kaka umeoa?
Hebu usinichekeshe mimi bwana, sasa kucheka hata kidogo.
Nicheke ninenepe nikonde na mme. Nisikilize dadangu, naona hapa utapoteza muda wako bure. Mimi nakwambia kiupole kama rafiki yangu, naomba unyenyue miguu yako uondoke, wala tutoki shida na wewe.
Afu gumekagu unatuangalia kama hakuna akili nzuri hivi. Naona utuelewe tunachokimaanisha. Ngoja nikufungie dera kwanza.
Kunja hata nguo ya ndani na kusubiria.
Dada, fanya haraka uondoke, mwenzako atakuumiza. Asia, hebu ngoja kwanza usimpige.
Unataka vita ya usiku ya mchana? Mimi nipo. Hebu nyanyua hizo nyama nyama zako, ondoka.
Bosi Chefuchefu.
Shemeji, nakuta umejifungia. Hizi tabia ulizianza lini na nini shida?
Hujamuona bosi Kichefuchefu hapo nje?
Bosi Kichefuchefu?
Ndio.
Sijamuona.
Yeye hapa sebuleni hujamkuta?
Sijamuona.
Hivi dunia hii mtu afanyeje kuwajua maadui zake? Ina maana mpaka sasa hivi bosi Kichefuchefu mimi ni adui yake.
Kwa hiyo bosi Kichefuchefu kakufungia ndani humu?
Najaribu kujiuliza, hivi hawa wanadamu wanataka nini kwangu mimi? Kwa sababu kila anayekuja kwa lugha nyepesi ya urafiki, ya furaha, anazalisha uadui. Kwani bosi Kichefuchefu kunifungia humu ndani? Yaani ana maana gani kunifungia chumbani? Nimekaa hapa nimeita we, kusingekuwa na choko ndani mimi ningejisaidia humu humu kwenye nguo zangu. Sasa niambie, kwa namna unavyomfahamu bosi Kichefuchefu na namna unavyonifahamu mimi, anifanyia upumbavu kama huu hapa, maana yake ni nini?
Mpaka anakufanya hivyo, umemkosea nini?
Ukijaribu kuishi na watu vizuri, wao wanaishi na wewe vibaya. Ukijaribu kuishi na watu vibaya, wanaanza kulaumu kwa sababu kautaka au kayataka haya maisha. Sio mbaya, yeye kaanzisha, mimi nitamaliza, lakini tusije tukalaumiana. Au kosa nilivyoenda siku ile mimi na wewe kule, Kumwongelea Brandi.
Itakuwa shemeji yangu. Shemeji, sisi ni watu, sio kila kicheko kinamaanisha furaha. Kwa hiyo usichefuchefu kakukosea sana.
Naomba hiyo laptop hapo kwenye friji.
Shemeji, hamna laptop.
Ina maana Bosi Kichefuchefu ni mwizi?
Itakuwa ni mwizi, ndio maana kakufungia mlango. Huyu bosi Kichefuchefu ndo kamfanyia shemeji yangu makosa haya, sitamsamehe kamwe.
Kaka, huko ulikotoka ni salama? Mbona umekuja kihuzuni? Shida nini?
Najaribu kuangalia unachokiangalia ili na mimi niwe na tabasamu au furaha kama alionao mdogo wangu.
Kwani unasema hivyo?
Siku zote kwa haya maisha ya duniani najaribu kutafuta namna gani ya kuishi na watu, lakini kila nikijaribu kutafuta sipati suluhisho lolote na majibu yoyote.
Kaka, tangia uongee mimi sijakuelewa.
Ujue mdogo wangu, hii dunia ni ndogo na ni kubwa pia. Neno uaminifu niseme kama ulishazikwa na kaburi lake halijulikani liko wapi. Tabasamu za sasa hivi zimekaa usoni na sio kwenye roho au nafsi. Kuna wakati mwingine unatamani kuishi hata na mbwa, kuongea hata na mbuzi au kondoo au ng'ombe, lakini siongee na binadamu.
Hapana kaka, usiwe hivyo. Mpaka unatamani kuishi na wanyama wakati binadamu wapo. Kwani kuna mtu wa kuvuruga?
Mdogo wangu, maisha hapa duniani kwa sasa hivi ni mara mia uishi na adui anayetamani kukuua usiku na mchana, anayekuwinda kila pembe ya dunia, kuliko kuishi na rafiki anayekuchekea usiku na mchana, alafu huyo huyo natamani ufe akuzike ili asikuone usoni mwake. Hivi una taarifa kama hapa mimi ndani nimeibiwa?
Ha! Kaka, umeibiwa?
Bora uniibie TV, uniibie kila kitu cha humu ndani na sio kuniibia laptop.
Kwani hiyo laptop uliweka wapi?
Mahali pekee ninapohifadhi laptop ni kwenye friji. Kuna mtu anaitwa Bosi Kichefuchefu Nimemkaribisha ndani hapa, nimempa maji ya kunywa. Nasema niingie ndani nichukue simu iliko inaniita. Narudi hapa, cha ajabu kanifungia mlango, sina uwezo wa kutoka. Yeye kachukua laptop yangu kaondoka. Sasa najaribu kujiuliza, yeye katumwa? Sababu mule ndo kumekaa biashara zangu za madini.
Kaka, mimi nilishakwambia usipende kukaribisha kila mtu. Hujui mtu huyu anafuata nini humu ndani. Watu wengine ni wabaya kaka.
Ndio maana nikasema bora niibie kila kitu kilichoko humu ndani, kwa sababu hivi vitu vilivyoko hapa ndani vimeletwa na laptop. Sasa
Kaka, hebu jaribu kwanza kusikia hata jina Boss Kichefuchefu. Hivi ufikirie hata mara mbili mbili? Au kipindi nakutajia ukulifikiria hilo jina lake mpaka unaamua kumuingiza ndani? Nishakwambia kaka, usipende kufanya vitu mwenyewe, baadhi ya vitu unashirikisha. Hasa ona madhara yake. Leo umeibiwa laptop, kesho sitaibiwa hata mguu.
Mdogo wangu, unajua mimi ni kaka yako, vitu vingine sio mpaka nikushirikishe. Kweli mtu ameomba maji ya kunywa, nikwambie mdogo wangu kuna mtu kaomba maji ya kunywa nishindwe kumpa?
Sio maji ya kunywa, sema mmependana. Humu ndani kuna biashara ya maji ya kunywa au maduka hamna mpaka kaona humu ndani? Kaka, mimi kwa sasa hivi nimeshakuwa, huwezi ukanidanganya eti hiki na hiki. Najua vizuri, sema mmependana, biashara iishi. Haya, sawa, una mpenzi wenyewe ameshakuibia laptop. Humu ndani sisi tutaishije? Tatizo kakaangu, ukishapata mchumba leo, kila kitu nammilikisha humu ndani. Ndio shida yako hiyo.
Anyway, kwa sababu kakusudia, mwache achukue, ila sikutegemea kama atanifanya hivi.
Kaka, kaka, njoo tuzungumze. Ujue kaka hapo ulipo umeibiwa. Sasa ngoja shemeji yako akusikie, atakucheka wewe. Shauri yako. Wow. E Mungu asante. Mpango wangu umeenda vizuri. Bosi Kichefuchefu sasa hivi kaka namchukia. Bosi Kichefuchefu akikutana kaka. Kaka anambatua mbio we. Hey, napenda sasa, sipendi lingie humu ndani kwanza lichawi kija kuniua na mimi. Ila kaka limenuna. Na siku akija kugundua kama mimi ndo nimeficha, mbona nitakula kiama mimi. Asia, nilikwambia nini kuhusu vitu vya mume wangu? Au zawadi anayoniletea mume wangu? Si nilikwambia ukae navyo mbali?
Dola, wewe si rafiki yangu. Kwa hiyo kuna mambo kama haya hapo nitakiwa tushirikiane.
Nilikwambia urafiki katika mambo mengine, sio urafiki wa mimi na mume wangu. Yaani mtu kaniletea zawadi, kadondosha kwa bahati mbaya, wewe kielele chako unainama na kuokota. Unataka uifanyie nini?
Dola, si pipi, mimi nilitaka nile.
Nilitaka nile. Ule ya kwako umeletewa wewe? Yaani ni mtu mzima lakini hujui kujiongeza. Je, kama kwenye hii pipi kati ya sumu ukala ukakufa, lawama zitatoka kwa nani?
Dola, hiyo haiwezi kuwa na sumu. Wewe huoni imefungwa hapa?
Wewe unajuaje kama imefungwa hii?
Dola, nisamee, sikujua kama utanichukulia vibaya kama hivyo.
Na kazia tena, vitu anavyoleta mume wangu marufuku kushika au kuweka mdomoni. Sawa?
Sawa.
Sawa. Sema sawa nikusikie. Wewe unajua uchungu wa mchumba wewe? Unajua ni mangapi tumepitia huko? Alafu wewe kielele chako unainama na ukota pipi za mchumba wangu.
Mtoto mnoko huyu, hadi pipi ya shilingi 200 namtoa roho. Ndio maana hapati mwili. Kila siku najiuliza, kwa nini huyu anenepi? Kumbe ni uchoyo wake. Kazi tunayo. Kuna ubuyu gani huo jamani? Mimi unipe ni ulambe.
Nina furaha kama Yote mpango wetu umeenda vizuri kama tulivyopanga.
Sema kweli.
Yaani nakwambia kaka kaingia kwenye ule mfumo ule ule tulioupanga bila hata kutia chumvi, bila kutia hata sukari, nakwambia vile tulivyoupanga kaingia vile vile bila hata kukwepesha. Unavyomjua kakangu na sura yake ilivyokuwa jeusi, limekuja limenuna, kasema kajua hapa. Basi ili kujibebisha bebisha, nikaanza kumuuliza kaka, kwani kuna shida gani kulikotoka salama? Yupo hivi nakwambia. Nikasema mbona unafanya buf buf. Kasema leo ni siku yangu ya kufa. Na kama kajua mimi nitazikwa wapi? Wanasafirisha ama wanazika hapa hapa? Nikopo najiuliza maswali wewe. Mara anashangaa anafika pale kwenye TV, nikasema he, leo mimi nakufa mwenzako. Naanza kumuuliza kaka, kwani kuna shida gani kulikotokea kwema? Kaka hivi kwanza nimenyamaza kwanza, akasema hey, kimeumana. Yaani asia tuandae kufunga miguu yetu tuondoke. Mara yaani mdogo wangu, sijui dunia hii tuchague marafiki aina gani. Nikasema mama, yani bora uishi na mnyama kuliko kuishi na ndugu. We, nikasema mama yangu, basi mbona unaanza kufanya puf puf. We, saa ngapi sasa kumchukia bosi kichefuchefu? Nilivyosikia bosi kichefuchefu, we, nikasikia hapa sasa hapa fresh.
Huu mpango inatakiwa tuwe makini. Hata huyo mume wako konki shemeji yangu mimi asijue chochote kile.
Kaka nakwambia, unajua kakasirika ili kuonekana kama mwenyewe sipo kwenye mipango. Jamani kaka umeibiwa. Nimeshtuka kwanza. Bosi kichefuchefu kanibia laptop.
Mungu asante. Ina maana ndo tumefanikiwa kiasi hicho.
Bado mchezo bado unaendelea. Je, akimwambia kaka, sisi tutakuwa wageni wa nani? Tutaishi wapi ndugu yangu? Hatuna pa kulala, hatuna pa kula. Sasa hapa cha kufanya, tuzidi kuweka midrama midrama ili kakangu asijue.
Yaani kuhusu yule hata usiwazi. Hapa penyewe ajai. Kwa hiyo ondoa shaka.
Kweli? Shoga yangu. Yaani hapa nakwambiaje, twende tukaumwagilie moyo.
Na basi sema dola nini?
Sio shida zetu.
Wewe nakukubali hizo akili zako. Sema uchoyo wako huo. Ila una akili nyingi. Ndio ninachokubali mimi hapo. Ila kuna uchoyo hapo.
Sema mwili ndo mdogo. Yaani mimi hapa nilipo nina akili kama zote. Yaani kakangu nikisema fyo anakubali. Nakwambia basi mimi ndo langu nasuzikaga. Yaani sijui hata nimfanyeje kakaangu. Ila muda mwingine anatia huruma mpaka natamani kuropoka mwenzangu.
Samahani kwa kukatisha starehe yako, naona mnaangalia TV, lakini nina safari ya ghafla kuanzia leo jioni au kesho asubuhi naweza nikaondoka.
Kaka, mbona safari imekuwa ghafla? Je, kuna tatizo lolote?
Hakuna tatizo, ila kuna ndoto nimeota kuhusu mama na Sue imenilazimu nipange safari ya ghafla.
Lakini kaka, imekuwa ghafla sana. Vipi? Umejiandaa sawa sawa kweli? Kaka, sisi kuna jambo tunataka kukwambia.
Itakuwa kama surprise hivi.
Mnaweza mkaniambia nikaondoka nalo, maana nikiliacha linaweza likachacha. Niambieni tu, kuweni huru. Vipi, kuna shida?
Kaka, kwenye jambo la kuibiwa, kiukweli nimeumia sana. Nimekaa chini nikashauriana na rafiki yangu tumfuate bosi Kichefuchefu tukamfanyie fujo ili arudishe laptop yako. Kiukweli pale tumeenda tumefanyia vigisu, laptop yako katugaia.
Ina maana mumeenda kwa bosi Kichefuchefu?
Ndiyo, nimerudisha.
Na tuko naye hapa.
Umemjuaje bosi Kichefuchefu?
Mimi simfahamu, ila kwa vile kakaangu umekosa furaha, ilinibidi nifanye juu chini nimtafute huyo bosi Kichefuchefu.
Kwa nini umeondoka kwa bosi Kichefuchefu bila kuniambia? Hivi angekupiga ukafa au kavunjika mguu au mkono, si hasara ingekuja kwangu mimi au lawama kwangu mimi?
Mimi nipo tayari kufa kwa sababu ya kakaangu. Mimi napenda kakaangu uwe na furaha na amani kama mwanzo. Sipendi kakaangu nikikuona upo kwenye huzuni.
Mdogo wangu, mimi niombe ikijitokeza tatizo lolote kama hili likajirudia tena, usiende peke yako, niachie mimi nitalimaliza.
Kaka, mpende sana mdogo wako. Yaani nakwambia kaenda kukiamsha kule, kuliwaka mpaka sopoa, mpaka kuipata hii laptop. Sio kazi rahisi. Mpende sana Dola, nakupenda sana. Na sijui kama boss Kichefuchefu atarudia, maana sio kwa figiso hizofanyiwa. Tumemchamba, tumepiga yule mpaka katoa laptop. Hey, sio kazi rahisi kwa kweli. Shika vizuri.
Tatizo kama hii ikijirudia tena, usije ukachukua maamuzi mkononi, kwa sababu hizi taarifa tayari nishazifikisha polisi.
Na zaidi ya hapa nawakaribisha
We mtoto, kwa nini unanipiga?
Sio kukupiga tu, hata kukua naweza kukua na nisipate kesi yoyote. Nikiziangalia sheria za kutembea uchi barabarani, ya kwanza kubakwa, ya pili kutamanisha watu, ya tatu unazikosea dini zote za hapa duniani. Dada, ukibakwa unaweza kupata virusi vya ukimwi au kuzaa watoto wasiokuwa na baba.
Unapata wapi ujasiri wa kulala huku mke wako sijala?
Ni ngumu kukubali hii hali kuwa itapita.
Unataka mwambie nini kaka? Yaani vijana sasa hivi mkimwona mwanamke kavaa nguo fupi lazima mchanganyikiwe. Haya, niambie, unataka mwambie nini?
Kaka,
We koma, funga mdomo.
Naona umenizoea, nitakuja kukulamba mikofi wewe.
Picha kila kitu kinaonesha huyu mwanamke hakufai. Naye dada, hayo makalio anatakiwa yaonekane kitandani, sio barabarani.
Kaka, tunaenda vipi? Una hela?
Kaka, ukioa mwanamke muuni ujiandae kulea watoto sio wa kwako.
Hii ndo dunia
Dada, hii ndio starehe uliochagua hapa duniani.
Zungumzia vingine, lakini sio starehe yangu.
Unaua akili, unafurahisha mdomo. Kweli dadangu, kipi cha muhimu kati ya mdomo na akili? Kila siku nakwambia utakuja kufa na kilo moja.
Nife na robo, nife na selusi, wewe hayakuhusu. Endelea kunifuatilia fuatilia nyuma kama kimvuli. Ipo siku, si unaniona mimi mweusi, utaniona mweupe.
Dunia sasa hivi, walimu tusipokuwa makini, mtakuja kutembea na chupi sokoni au barabarani.
Ni ngumu kukubali hii hali kuwa itapita.
Kapipi OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG.
Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.